Naam, mtazamaji, huu ndio ushauri kwa wagonjwa wote wa presha. Kwa kweli hakuna mtu anayependa kuwa na maradhi kwa sababu binadamu hatujaumbiwa maradhi. Mwenyezi Mungu ametuumba ili binadamu sote tuwe na afya njema, tuweze kutimiza kusudi lake katika maisha yetu ya hapa duniani. Sasa katika mchakato wa maisha, wakati mwingine tunaweza kupata maradhi, na moja kati ya maradhi ambayo tunaweza kuyapata ni magonjwa kama haya ya presha. Ugonjwa wa presha mara nyingi ni magonjwa ambayo yanatokana na mtindo wa maisha au lifestyle. Jinsi ambavyo wewe unaishi ni namna ambavyo inaweza kukufanya ukapata ugonjwa huu wa presha, na wengine wanaita hypertension, lakini kwa lugha ya Kiingereza tunaita high blood pressure. Siku nyingine tukipata nafasi tutakuja tuongelee pressure ya kushuka, lakini leo nataka tuongelee pressure ya kupanda, kwa maana kwamba high blood pressure au hypertension. Sasa huu ndio ushauri ambao unaweza ukaufuata wewe mgonjwa wa pressure. Jambo la kwanza kabisa ni lishe bora. Jitahidi sana wewe mgonjwa wa pressure uweze kutumia lishe bora. Nikisema lishe bora namaanisha nini? Unapokuwa mgonjwa wa pressure hautumii kila aina ya chakula unachokutana nacho. Lazima uanze kubagua vyakula. Lazima uanze kutumia vyakula ambavyo vinaendana na tatizo lako. Sio kila chakula ambacho unakutana nacho mezani unatakiwa kutumia. Jambo la kwanza kabisa, punguza kiwango cha chumvi. Ukiweza kuacha kabisa ni muhimu, lakini ukishindwa basi tumia kidogo sana, kwa mbali sana, kwa sababu mwili nao unahitaji madini chuma. Lakini punguza kiwango cha chumvi kadiri inavyowezekana. Kwa hiyo kama wewe unaweza kupunguza kiwango cha chumvi, mtu mwingine hawezi kutumia chakula chako kwa sababu chumvi inakuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo wewe jichukulie kama special case. Chakula chako unachotakiwa kukitumia ni special kulingana na aina ya tatizo lilonalo. Kwa hiyo zingatia sana kwenye chumvi, punguza matumizi ya chumvi, punguza matumizi ya vyakula vya kukaanga, punguza matumizi ya vyakula vyenye sukari nyingi. Hapa naongelea soda, naongelea keki na vyakula vingine vyenye sukari nyingi. Punguza, ikiwezekana acha kabisa. Lakini vile vile mtazamaji wangu, hakikisha katika mlo wako kuna mboga za majani, kuna matunda, vyakula vya kuchemsha hivi ni muhimu sana sana sana. Lakini pia punguza vyakula vya wanga, usitumie sana ugali mwingi, usitumie sana mihogo kwa kiwango kikubwa. Punguza vyakula vya wanga, tumia mboga za majani kwa wingi, tumia matunda kwa wingi, lakini vile vile na chakula cha protini kwa kiwango fulani. Kwa hiyo utakapoboresha mlo wako vizuri, itakusaidia sana. Pressure itakuwa haipandi mara kwa mara kulingana na tatizo ulilonalo. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa kufanya, pata walau nusu saa ya kufanya mazoezi. Fanya mazoezi ambayo yataufanya mwili uweze kutoka jasho. Mwili unapotoka jasho, manake kuna kiwango fulani cha mafuta ndani ya damu kimepungua, lakini pia kuna kiwango cha mafuta ambacho kimepungua katika mishipa ya damu. Hiyo itasaidia damu iweze kuzunguka vizuri, hivyo kupunguza kile kiwango cha presha ambacho kinakuwa kimepanda. Kwa hiyo mazoezi ni muhimu sana. Lakini pia wewe unapokuwa ni mgonjwa wa presha, acha matumizi ya kahawa. Kahawa ni moja kati ya kinywaji ambacho kinaweza kuongeza kiwango cha presha. Kwa hiyo epuka matumizi ya kahawa, acha kabisa. Kama ulikuwa unatumia, mara baada ya kupata presha, jitahidi uweze kuacha kabisa matumizi ya kahawa. Lakini jambo jingine, unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara kupita kiasi, wewe kama ni mgonjwa wa presha, inakuweka kwenye hatari zaidi, na presha yako itakuwa ni hatari kwa sababu inaweza kusababisha kuharibu organs zingine katika mwili, viungo vingine katika mwili na kupata madhara makubwa sana. Acha kabisa, acha kutumia pombe, acha kutumia sigara. Itakusaidia sana, itakusaidia sana presha yako isiwe na madhara makubwa katika mwili wako. Lakini vile vile ndugu yangu, epuka msongo wa mawazo. Unapokuwa na presha, amini kwamba Mungu atakuja kukusaidia na utakuja kukaa vizuri. Epuka msongo wa mawazo, epuka kukata tamaa, itakusaidia sana. Lakini vile vile pendelea kukaa mazingira ambayo ni tulivu. Epuka mazingira ambayo yana kelele nyingi. Kaa mazingira ambayo ni tulivu, epuka msongo wa mawazo. Kwanza kabisa kwa kufanya mazoezi, kwa kufanya shughuli ambazo zitakufanya uweze kuepukana na mawazo ambayo yanaweza kusababisha athari ya tatizo hili likawa kubwa. Sasa mtazamaji wangu, lipo suluhisho zuri kabisa, lipo suluhisho ambalo ni la kudumu, ambalo litakusaidia wewe uweze kupona kabisa ugonjwa wa presha. Ugonjwa wa presha unatibika, na hapa ninapozungumza na wewe tunacho kirutubisho chetu bora ambayo Kinaitwa BP Regulator. Dawa hii ya BP Regulator ni dawa ambayo kwa kweli imewasaidia wagonjwa wengi wenye shida ya presha, presha ikarudi katika kiwango cha kawaida. Tunasema kwa kawaida mtu presha yake inatakiwa iwe 110 kwa 80 au 120 kwa 80 au 130 kwa 80. Maana yake inapokuwa inapita hapo kwa kiwango kikubwa 190, 200 na wengine inazidi hapo, basi wewe manake una tatizo. Sasa lazima turudishe kiwango cha kawaida cha presha yako. Sasa dawa hii ya BP Regulator ni dawa ambayo itakwenda kukusaidia. Kwa hiyo unapata ushauri wa kiafya namna gani ya kuishi kiafya, lakini unapata kirutubisho ambacho kitakusaidia na presha yako itarudi katika kiwango cha kawaida na utaendelea kufurahia maisha yako ya hapa duniani. Sasa nikukaribishe Lupimo Sanitarium Clinic. Kwa wakazi wa Dar es Salaam pamoja na maeneo ya jirani, tunapatikana Ubungo Riverside, barabara ya kuelekea jeshini. Kwa wewe ambaye upo mikoa mbalimbali, tupigie simu tukuelekeze ofisi zetu zilipo uweze kufika kwa ajili ya kupata huduma. Lakini kama unaifahamu ofisi yoyote ya Lupimo Sanitarium Clinic, fika uweze kupata msaada. Tutakusaidia vizuri na utakaa vizuri kabisa. Cha msingi, chukua namba yetu, tupigie simu sasa hivi tuweze kuzungumza na wewe. Lakini kizuri zaidi ni kwamba unaweza ukatupigia na tukakushauri kupitia simu yetu, namba yetu ya simu ambayo ni 0753 59 49 38. Usisahau kusubscribe channel yetu, usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata elimu hii ya afya kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanahusu afya zetu. Ulikuwa na mimi Tabibu Emmanuel Madila kutoka Lupimo Sanitarium Clinic. Karibu tena wakati mwingine. Asante.